Na Yesu alikuwa anajua nini anakwenda kufanya, kwa sababu alikuwa Mungu. Na shetani alikuwa anajua nini kinakwenda kutokea Wagerasi, kwa sababu kule Wagerasi palikuwa na mtu mmoja ambaye amefungwa, hata watu walikuwa wakimshika hawawezi kumshika. Alikuwa chini ya vifungo vya shetani Ibilisi, alikuwa na pepo legioni, na huyo mtu alikuwa anaishi makaburini. Ilipofika wakati wa mtu wa Wagerasi kwenda kukombolewa, Yesu akawaambia wanafunzi wake, tupande chomboni. Biblia inasema wakapanda chomboni. Hebu sema wakapanda chomboni. Walipopanda chomboni, kitu cha kushangaza, Yesu akalala. Alafu wanafunzi wa Yesu hawakulala. Walipofika katikati, hebu sema katikati, ukatokea tufani, maanake upepo uvumao sana ukatokea, ili ile tufani ukipindue kile chombo. Kwa akili za kibinadamu unaweza kujua ni upepo huu wa kawaida, umeelewa? Lakini pale ilikuwa ni vita kati ya yale mapepo yaliyo ndani ya yule mtu wa Gerasi yanashindana na ukombozi wa huyu mtu. Hawataki Yesu afike Wagerasi ili amkomboe mtu aliye Wagerasi. Vita ulionao leo si kwa sababu unajulikana sana, sio kwa sababu ya jinsi ulivyosoma, sio kwa sababu ya jinsi ulivyo, ni kwa sababu ya kesho yako ama destiny yako. Sijui unanielewa vizuri. Hebu angalia mamajusi Yesu Kristo na